Nini tena? Ni nani anajaribu kunilamba kofi?
Bibi Kachala karamba dole. Karamba dole. Karamba dole. Ashumani.
Allah! Allah!
Manyuzi, wewe ni nani unataka kutuharibia shughuli? Jitokeze tukumalize. Kama unajiona wewe ni kidume, nyangindo, umeshindikana. Jitokeze hapa kilingeni ili tukukamue nyunga sisi.
Kaka uwi, jitokeze we maandazi.
Jamani ndugu zangu, mnajua mimi nimekuja huku lakini mama sijamuaga. Nondo, unaongea ujinga gani huo? Wewe ni mwanaume kama wanaume wengine, jikaze, acha kudeka. Hata hivyo, mimi sio muoga kama unavyofikiria. We bwana mdogo, mwambie ndugu yako ajitokeze ili tumuonyeshe unyabumbu sisi. Mmejichanganya, sisi ndiyo mabwanyenye kupitiliza. Leo hapa hatoki mtu, lazima tuwawashie moto. Hakuna mtu atakayetolewa kafara hapa. Hiki kinauma ntakuntaku nini? Heti hakuna mtu atakayetolewa kafara. Lazima tukutoe kafara. Wewe ndo kafara yetu ya mwanzo na ndiyo kafara ambayo tumepanga ituongezee nguvu ili kupambana na hawa mabwanyenye wenzako. Manyuzi kanaongea sana haka. Kanafikiri huyo mtu aliyekuja hapa anaweza kumsaidia. Hapa hutoki, lazima tukutoe kafara. Hebu nikabizini kisu ili nikachinje haraka haraka. Woi, mashavu yangu mimi Bikachala.
Allah!
Bikachala mmeavagaa kanga lubeta. Shasha nasemaje? Hapa leo hatoki mtu hadi tuhakikishe mnachakaa mashavu wote hapa kilingeni. Kunyangishi nyie.
Unaleta dharau bwana mdogo. Kama kweli huyo ndugu yako anajiamini, mwambie ajitokeze mbele ya macho yetu.
Anaonekana ni kibiriti upele tu, hana lolote. Kama ni kidume kweli, kwa nini asijitokeze mbele yetu? Usiseme ajitokeze mbele yetu, ajitokeze mbele ya mkuu wetu Bungubungu, maana sio wote ambao tupo tayari kulambwa makofi. Nondo, embu acha kuniaibisha. Unaikumbuka ahadi yetu mimi na wewe? Tumekubaliana kama tutaimaliza hii vita salama kati ya sisi wachawi na hawa mabwanyenye kwenye hekalu la makofi, utanioa, nitakuwa mke wako halali. Sasa kwa uoga huo uliokuwa nao, unaanza kuogopa hapa hapa kabla vita haijaanza. Kwa nini bana unaniangusha? Mimi sio muoga Karaba. Mwambieni ajitokeze ili aone kitu ambacho nataka nimfanyie hapa. We Athumani, we jitokeze.
Kumbe ndio wewe bwana mdogo mwenye masharubu kama umelamba oili chafu. Asante kwa kujileta wewe mwenyewe kwenye kilinge cha kifo. Tukamilishe kafara mbili kwa siku.
Bungu bungu kichwa boga, yamtisha nani sasa kuogope? Mie sikuogopi. Wewe ni mchumba tu kwangu. Maandazi. Bungu bungu, wewe ni maandazi. Kula hiyo moja inaitwa kilumbi mneso.
Inatosha we bwana, unanipandisha hasira. Mimi nitakufanya kitu kibaya ujue.
Nyenye. Kanga rubeta, umechelewa bungu bungu. Kabla hiyo haijapoa, kula hii nyingine mpya inaitwa baruti mtabwata. Kula chuma hiyo. Kaka wewe mabwanyenyenye.
Allah! Allah!
Nondo nondo nondo, unaniaibisha. Unafanya nini sasa hapo kipenzi changu? Acha kujizima data Karaba. Wewe unaona kabisa mtu kapigwa kofi hadi moto unawaka kichwani, alafu unauliza nini? Nawapelekea moto moto. Leo hapa hatoki mtu hapa. Ni mwendo wa kuwapelekea moto tu hadi nihakikishe mashavu yanachakaa. Kula chuma hiyo. Mbona leo atajuta kuzaliwa. Ashumani weshe mtoi we, kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Sasa we Kitundu, kazi yako ni nini hapa hekaluni? Ungetakiwa uungane na mwenzako kwenda kumkomboa Shemtoi. Umeweka upara tu hapa kama jiwe. Na navunja ahadi, nilimwahidi kumpa chochote anachokitaka kama Shemtoi atarudi hapa hekaluni. Lakini kwa utulivu huo kaweka tu bichwa hapa, simpi chochote. Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Usinifanyie hivyo Kalunde, ahadi ni deni. Mimi naamini kabisa Shemtoi atarudi hapa.
Na tulishaahidiana kwamba Shemtoi akirudi hapa hekaluni utanipa chochote ninachokitaka. Sasa ya nini kunipeleka mputa mputa kiasi hicho? Penyewe kukaa hapa hekaluni ni vita tosha. Acha uongo, kuna vita gani hapa hekaluni? Hakuna vita yoyote inayoendelea hapa. Kwenye vita ndio huko alikoenda Athumani Makofi. Wewe umekaa hapa unatoa mimacho kama bundi mjamzito, unasema eti vitani, vita ya nyoko. Toka zako huko, vita ya nyoko ya nyoko.
Allah! Allah!
Kangarubeta, kumbe hapa ndo kuna demu mkali kiasi hiki, demu mweupe, hana hata kipere kimoja usoni. Karaba, lazima niondoke na wewe. We unaumwa kisentambo nini? Uondoke na nani? Uondoke na mimi Karaba? Haiwezekani. Halafu mbele ya mpenzi wangu Nondo, hilo swala haliwezekani. Nondo kipenzi changu, usikubali nitolewe hapa, zitakuwa ni dharau kubwa kwako. Nye, nye, Kangarubeta. Sasa ili kuonyesha kwamba wewe hapa yaondoka tena, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunizuia na kutanguliza kwenye msitu wa mizimu, msitu wa mizagamuo. Kangarubeta. Nondo kipenzi changu.
Allah! Allah! Allah!